Inakwenda ndivyo sivyo, George anaupeleka mpira kambani, goli la pili, 2-0.
Leo katika dimba la Gertrude Mongella mjini Nansio, wanaume wawili, mmoja akiwa ni mwendesha bodaboda na mwingine mchinja nyama buchani, wanamenyana hapa katika dimba la Gertrude Mongella kutafuta ni nani mshindi atakayeibuka na kitita kilichoahidiwa na mkuu wa wilaya ya Ukerewe Comrade Christopher Ngubiagai.
Bodaboda bado wanapakwa kule, bado upo, ngoma halijaisha mpaka liishe, ndipo tunajua ni nani ambaye ameweza kupoteza mchezo huu wa leo. Wanagonga katikati, selection pass, ngoma inagonga tena pembezoni kule, anataka kumsusa mtu, amesusa kumtafuta J J na Paul Kasinga, anawini Paul Kasinga Macha.
Lakini dakika 90 za mwamuzi wa mchezo huu ndizo zitakazotoa jibu ni nani atakayeibuka kidume.
Yeah. Captain. Asante sana. Mchezo sio nyumbani.
Wewe mwambie huyo mtoto. Wewe huyo mtoto huyo.
Uko vizuri. Najua mwalimu michezo kwa mwalimu. Siku hizi michezo ni ajira. Karibu kwenye timu ya bodaboda. Umejiandaa vizuri. Uko vyema. Tuangushana. Wewe Magesa. Wewe ni George. Bwana wewe umekuwa mnyonge mnyonge. Umeshafungwa kaka? Au unasubiri mambo? Richard. Asante sana. Nani? Jina mwingine. Hongera sana Chris. Usiniangushe wa jina. Kiungo bora. Nani? Samson. Asante Samson. Nelson. Madeo. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ukerewe hoi!
Oye.
Ndugu wana michezo, mimi na mambo mawili tu ya kusema kwenye mashindano haya. Jambo la kwanza, katika maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano wa Tanzania wa Tanganyika na Zanzibar, ratiba yetu kwenye wilaya yetu ya Ukerewe ya siku ya leo ni pamoja na mashindano haya ya mpira wa miguu kati ya timu ya bodaboda na timu ya bucha. Sasa tunasema michezo ni furaha, michezo ni ajira na michezo ni mahusiano. Sawa vijana, ningeomba burudani safi katika kusherehekea miaka 60. Wengi wetu hatukuwepo mwaka 1964 wakati nchi mbili, mataifa mawili yakiacha ile status yao ya utaifa na nchi, Na kuungana kuwa taifa moja. Leo nyinyi mnajenga historia ya miaka 60 ya Muungano. Kwa sababu ni tukio la kihistoria ambalo haijawahi kutokea. Muungano wa nchi mbili ambazo zimeacha utaifa wao, zimeacha utambulisho wao. Kulikuwa na Tanganyika, kulikuwa na Zanzibar, lakini wote wakaamua waache na kuunda taifa moja yenye nguvu na imara zaidi ambayo inaitwa Tanzania. Jambo hili la kihistoria zaidi. Lakini muungano huu wa miaka 60 wengi hawaufahamu sana. Wameusoma kwenye vitabu, wameangalia kwenye documentary na kadhalika. Umri wa vijana wetu wengi ni baada ya muungano wa mwaka 64, lakini wengi wamezaliwa ndani ya muungano. Ndio maana umewafanya watu wote wa wilaya yetu ya Ukerewe kufurahia tukio hili la kihistoria. Lakini vile vile ni kuombea muungano huu, pengine na wao wawe na miaka 60 mingine zaidi katika maisha yao. Ndio maana tumetengeneza ratiba nzuri. Tangu asubuhi ya leo tumeanza kupanda miti katika kufurahia muungano wetu, lakini vile vile tumefanya usafi wa maeneo mbalimbali. Na leo hapa mmeona ni mashuhuda, wananchi wajitokeza hapa Nansio kwenye wilaya yetu ya Ukerewe katika kufurahia na shamra shamra hizi katika michezo mbalimbali, michezo ya mpira, michezo ya kuvuta kamba, michezo ya kufukuza kuku. Lakini sivyo tu, unaona sura za bashasha kwa Watanzania wa Ukerewe kwamba wanavutiwa na tukio hili la kihistoria ambalo limewakuta katika maisha yao ya sasa.
Kutokana na hali hii kumekuwa na hamasa kubwa sana, na kama mlivyoona leo wananchi wamejitokeza kwa wingi kuangalia michezo na shughuli mbalimbali ambazo zilikuwa zikiendelea hapa uwanjani. Na pia tukitoka hapa tunaenda kwenye eneo letu ambapo tutaonyesha hotuba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kipenzi chetu. Hotuba hii tunatumaini itakuwa ni hotuba nzuri yenye matumaini na muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi tutaendelea kuutunza huu muungano tukiwa kama wana Ukerewe, na tutaendelea kuutukuza huu muungano kama waasisi wetu walivyotuachia, na sisi tutaendelea kuutunza hivyo hivyo, kwa sababu muungano ni undugu, muungano ni mahusiano. Ukikumbuka Zanzibar na Tanganyika kipindi hicho walikuwa ni ndugu, ni ndugu walioingiliana, na ndio maana waasisi wetu wakaona ni vema tukaungana.
Hamasisha vijana wetu na wananchi kwa ujumla kushiriki michezo mbalimbali na hasa mpira wa miguu, michezo mingine ya ngumi, riadha na kadhalika, kwa sababu kama tunavyofahamu hivi sasa michezo pia ni ajira. Licha ya kwamba michezo ni afya, michezo ni furaha, lakini michezo kwa sasa ni ajira.
Leo tunasherehekea miaka 60 ya Muungano. Kwa kweli tumefarijika kama wilaya, tukiongeza na mkuu wetu wa wilaya kwa matokeo yote yaliyofanyika. Kama vile leo tulikuwa na michezo bonanza kati ya timu ya bodaboda na wauza bucha na michezo mingine. Kama mshindi wa kuku na timu ya kuvuta kamba, kwa kweli nimefarijika sana kwa sababu hichi kitendo ni kama vile kimeleta umoja na mshikamano.
Michezo ni ajira, michezo ni burudani, lakini michezo ni sehemu ya kuweka mwili kuwa na afya. Kwa hiyo kwa hiki tulichokiona hapa leo ni sehemu tu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyoelekeza ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025. Ukisoma ile ibara ya 32 kifungu H kwamba serikali katika Chama cha Mapinduzi katika kuhakikisha kwamba kinatengeneza fursa za ajira karibu milioni 7 kinaenda kurasimisha ajira zilizo rasmi na zisizo rasmi ikiwemo michezo.
Kwa hiyo nitahesabu mpaka tatu, then tutaanza kuvuta kamba. Kaa tayari. Moja, Mbili, tatu, Timkazi, bado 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 tuko hapa, bado tuko hapa, bado tuko hapa, bado bado Timkazi, bado bado bado. Safi sana. Timkazi ni mabingwa, wameburuza kama farasi hapa. Kweli kweli, kina mama wengi wamepisha kuna wachia uwanja. Cheki pambano wewe sasa hapo. Cheki pambano. Nani anakwenda kuchukua kuku hapa? Nani anachukua kuku hapa? Nani anachukua? Makofi mengi sana. Asante sana. Asante sana. Huyo! Bwana. Comrade. Wanasoma inaweza kumletea. Wanauza nyama, wanataka nyama. I say, asante sana.
Hili ni dimba la Gertrude Mongella mjini Nansio, mahali ambapo mchezo wa mpira wa miguu kati ya bodaboda na wachinja nyama wa bucha za mjini Nansio mpambano umemalizika. Wachinja bucha za nyama mjini Nansio wakiwa wametoka kifua mbele kwa kuwacharaza bodaboda mabao 3-0. Hali kadhalika katika mchezo wa kuku, mwanadada ameibuka kidedea licha ya heka heka za hapa na pale, kukuruka kara, lakini akafanikiwa kutoka na kitoweo cha kuku. Hii yote ni katika kusherehekea miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kadhalika tumeshuhudia mchezo wa kuvuta kamba. Mchezo huu nao ulikuwa ni burudani ya aina yake, kwani pande moja umelala yo. Kutoka hapa katika dimba la Gertrude Mongella mjini Nansio, katika maadhimisho ya miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, jina langu naitwa Mabere Makubi, Tanzania Habari.